Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za uamsho na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 37 na ujumbe unasema kushirikiana na nguvu za Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya somo hili, tusaidie tukalielewe katika jina lako Yesu, amen. Kushirikiana na nguvu za Mungu. Kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu ikiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu amekusudia kutoacha kitu chochote kisifanyike ili kumrejesha mwanadamu kutoka kwenye tabu za adui. Baada ya kupaa kwa Yesu, Mungu alitupatia nguvu ya Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza, ili aweze kutusaidia wote ambao tutakubali kushirikiana naye katika kuiumba upya na kuijenga upya tabia iliyoharibika. Ndugu zangu wapendwa, kama kuna jambo la muhimu, jambo la pekee, jambo ambalo linahitaji kutafutwa kwa bidii ni kushirikiana pamoja na Mungu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kushinda dhambi kwa nguvu zake, haiwezekani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa salama kwa nguvu zake, haiwezekani. Hakuna mtu ambaye anaweza kubadilika tabia kwa nguvu zake, haiwezekani. Ni kupitia ushirikiano kati ya mwanadamu mdhaifu, mdhambi na Mungu mwenye nguvu, ndipo mwanadamu huyu anaweza kupata ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya tabia iliyo baya. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kuwa na ushirikiano na Mungu ili tuweze kuwa salama kwa maisha yetu. Tuwe na ushirika pamoja na Mungu. Mungu ameahidi ya kwamba atatupatia nguvu. Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ushirikiano pamoja na Mungu unaleta nguvu, ushindi, uweza wa tabia katika maisha yetu. Roho zetu zinaweza kuwa na amani ikiwa tutakubali kushirikiana pamoja na Bwana. Na tunashirikiana pamoja na Bwana kwa njia ya kufungua mioyo yetu ili Roho Mtakatifu aweze kukaa katika maisha yetu. Tabia mpya inaweza kujengwa kupitia ushirikiano kati ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kutuonesha ya kwamba hii ni dhambi. Ni Roho Mtakatifu peke yake anayetuwezesha kushinda dhambi. Kitabu cha Injili ya Yohana 16 na ule mstari wa 8. Yohana 16:8, Biblia inasema atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu peke yake ndiye msadikishaji na pia ndiye mtakasaji. Huwezi kutakaswa, siwezi kutakaswa nisipo ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu iwe au ije juu yangu. Ndugu zangu wapendwa, mwanadamu amepewa heshima ya pekee iliyotukuka ya kudhihirisha tabia ya Mungu kwa wanadamu. Na anadhihirisha kwa namna gani? Pale anapofungua Roho wake Mtakatifu aweze kutenda kazi, ndipo atadhihirisha Ile tabia iliyo njema. Kila mtu anayefungua moyo ili Roho atumike kwa maisha yake atadhihirisha, na Roho wa Mungu atamtumia katika kufanikisha kazi hii. Kazi ni kubwa, inahitaji nguvu kutoka juu, inahitaji ushirikiano wa nguvu ya pekee ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi tumekuwa tukishindwa kufanya vizuri kwa sababu hatujashirikiana vizuri na Mungu, na hakuna kitu ambacho shetani anaogopa kama anapoona mwanadamu mdhaifu anafungua moyo wake ili Roho wa Mungu atende kazi kwa maisha yake. Shetani anaogopa, anatetemeka kwa sababu mtu huyo anakuwa na nguvu za ajabu katika maisha yake. Kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Korintho 4 na ule mstari wa 9, maandiko yanasema tumekuwa tamasha kwa dunia na kwa malaika na kwa wanadamu. Tumekuwa tamasha ikiwa tutashirikiana na Mungu, tumekuwa tamasha. Tafakari somo hili. Unajifunza somo gani kupitia somo hili? Ni kwa njia gani unaweza kushirikiana na nguvu za Mungu? Ni kwa njia gani Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza pia katika kupeleka injili katika dunia? Omba ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho kwa maisha. Omba Roho Mtakatifu aweze kutia nia katika maisha yetu. Omba tuwe na ushirikiano, tujisalimishe chini ya uongozi wa Bwana. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili. Tusaidie tukafungue mioyo yetu ili tukashirikiane nawe. Tupe nguvu, ahadi yako uliyoahidi ikatimie kwa maisha yetu. Roho wako Mtakatifu akatawale maisha yetu. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen.